Hapa tunataka tuelewane. Tuelewane kabisa kwamba nyinyi watu wazima. Kweli dada anaumwa, lakini sasa lazima kila kitu kinaanzia hapa. Mimi katika hesabu nilopiga nikasema kila mmoja apate kutoa 70,000 70,000 ndio dada atibiwe. Tumeelewana jamani? Kila mmoja atoe 70 70. Mimi natoa 70, wewe Fatuma 70, wewe Fina 70, wewe Fatuma 70. Wote mkitoa 70 70
Mjomba.
Ha.
nikimpigia bwana mdogo.
Mjomba, hiyo 70,000 70 sio shida, ila hiyo ya sasa hivi hamna hela kama hiyo.
Mimi mwenyewe sina.
Yaani hela chap chap mama yangu ndio mzazi sana kuma kama anavyonyuma mimi huyo.
Wewe unaongea hivyo unajua mama yako. Sasa ndio maana nasemaje hapo kila mtu atoe 70 70.
Mjomba,
Kwa sasa hivi.
Wewe ukitoa
nikushauri kitu. Tungesubiri kesho. Mimi na kichwa changu hapa.
Yaani kwa nini tusubiri kesho bwana mdogo vipi?
Mjomba hivi lazima
Habari safi yake.
Eh, anko, anko
Kwema kabisa.
ankai.
huyo.
Karibu bwana mdogo.
Habari zenu.
Mjomba, ungesimama anko akae.
Karibu anko.
Marahaba.
Ungesimama hapo ulipokaa anko akae.
Huyu bwana mdogo ujue.
Hapa tuongelee umri tena jamani, mambo ya mwisho.
Ndio maana nasemaje bwana mdogo hapa tumekuja kuna mgonjwa, sawa?
Naam, ndio. Naam.
Na mgonjwa dada yako. Nikasema niongee na wawapwa, kila mtu atoe 70 70. Wewe toa 70 70 70, mimi 70, wewe 70. Tukienda kule upande wa baba mdogo kule tukiwaambia nao watoe 70 70, tunapata 500,000. Dada anatibiwa kwa sababu pale inatakiwa 438,000. Ukija ukiangalia usafiri, vimatunda matunda, vitu vidogo vidogo 500,000. Kwa hiyo tukipata 500,000 taslim, dada anatibiwa, anakaa vizuri kabisa bila heli.
Ah, makubwa. Mjomba tunaye.
Haya, 70 yako na kuandika hapa
Ankali huyo.
Mama.
Umesema shilingi ngapi natakiwa?
500,000, 500,000.
Are you going by bus?
Bwana mdogo huyo.
Ndio maana nakupenda kwangu.
Bwana mdogo huyo. Unajua hivi vitu hivi vinakuwa vinamalizika.
Hey.
Jamani, sijui hata yani
Mungu akupe nini ankoli?
Hizi zinakuwa kama
Umepoa.
anko.
urithi. Maana sio tena kwenda kumwangalia mgonjwa.
Uwe na ukaona matatizo, hiyo inakuwa mbaya hiyo.
Kwa ushahidi.
Chips mapema.
Anko.
Sasa bwana mdogo.
Chips mapema tena.
Sasa unajua mimi wakati wananipigia simu hao kidogo nilikuwa napilika.
Eh.
Sasa nikasema si kawaida, ngoja niwahi kidogo.
Ndio.
Si unajua?
Ndio.
Haina ubaya.
Kwa hiyo mimi
Wewe hapa ndo unatoka. Na mimi ndo maana nikasemaje? Wewe si unatoka?
ndio.
Hii ya hospitali naelewa. Ukatembeza 20 20 kwa vijana hapa. Jambo zuri hilo.
Ndio.
Mimi ndo umeniacha.
Sasa ipoje? Wewe si ulipanga nawe kutoa hela yako 70,000? Kwa hiyo sasa ile 70,000 unataka wewe kuitoa katika hili, wewe ile uitumie kwenye mafuta kidogo na nyingine endelea kwenye mambo mengine mengine. Hawa watoto zetu hawa si unajua?
Ndio anko.
Ndio maana nikafanya
Anko umepoa.
Haya. Haya.
Anko.
hapo.
Basi ufike salama bwana mdogo.
Anko, siku njema.
Asante.
Haya.
All out, all out.